Ndugu jamaa na marafiki wapendwa wote, karibuni sana katika kipindi changu ambacho huwa narusha kila nikiwa na habari ambazo ni nyeti, ni muhimu ili tuweze kuhabarishana. Kwa siku ya leo nimerudi tena, kuna kitu ambacho nataka niongelee, ni swala linalohusu kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Magufuli amefariki. Magufuli amezikwa. Magufuli hatuko naye. Watu wengi tulimpinga Magufuli kwa sababu nyingi sana. Kila mtu anakuwa na sababu zake, na ni haki ya mtu yoyote kupinga au kuwa na sababu zake za kumpinga mtu kulingana na kitu ambacho anakifanya, aidha kutoridhishwa na utendaji wake wa kazi. Nilikuwa nayo mengi sana ambayo sikuridhishwa na utendaji wake katika uongozi wake na uongozi wake wote kwa ujumla nilikuwa sijaupenda, lakini
Sikumchukia
yeye kama yeye. Kuna tofauti kati ya kuchukia matendo ya mtu na kumchukia mtu kama mtu, yeye kama yeye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa sivipendi katika utawala wake na nitavieleza na nitaviainisha. Na akija yeye kama yeye binadamu, nilikuwa sina hata punje yoyote ya kumchukia ama kumwombea baya lolote limkute. Naongea tena, narudia, nilikuwa nachukia tabia zake, matendo yake, lakini yeye kama yeye, kama binadamu, nilikuwa simchukii. Naongea hivi kwa sababu hakuna wakati ambao binadamu huwa unajawa na huzuni na huruma pale mtu anapokuwa amekata roho, ameondoka.
Narudia,
Hakuna kipindi ambacho utaonyesha hisia zako za kuwa binadamu mwenye huruma na roho na nafsi kama pale utakuwa huonyeshi hizo hisia kwa mtu ambaye ameondoka. Wataalamu wanaelezea kufa maana yake nini? Kufa ni mtu ambaye ameondoka, ni kitu ambacho hakina uhai tena, ni kitu ambacho wanatafsiri kama kimepotea, hakina uhai, hakiishi tena, kitu ambacho yani amebadilika, amekuwa kama penseli hii. Kufa maana yake unakuwa kama penseli hii, unakuwa kama mti umekauka. Kwa hiyo inapofikia binadamu kafikia stage hiyo, hata kama alikuwa mbaya kiasi gani, alikuwa na machafu kiasi gani, huwezi kushangilia na kusherehekea kifo cha mtu yoyote yule.
Kufurahia,
Kushangilia, kusherehekea kifo cha mtu ni kujilaani. Kwa nini watu tunahuzunika basi pale mtu anapokuwa ameondoka? Ni kwa sababu moja tu, kwamba huyo mtu hatokuja kujirudia tena milele. Narudia, hii ni
sehemu nyeti sana.
Kwa nini huwa tunahuzunika na kusikitika mtu anapofariki? Kwa sababu moja tu, huyo mtu hatokuja kujirudia tena milele. Yaani kama Roja huyu aliyepo huyu leo hii. Leo mimi nikinyamaza nikafumba macho, hatokuja kujirudia huyu Roja tena, hutokuja kumuona wala kumsikia tena milele. Wakati umeisha. Sasa unapofurahia kwa mtu kupotea milele, mtu ambaye hutokuja kumuona tena, hatokuja kuongea tena, kafumba macho, nafasi ya kujijibu na wala kujitetea hana. Mi nashindwa nikuweke kwenye kundi gani?
Unapomsema
Kumtukana na kumletea kebei mtu ambaye kanyamaza, hawezi kujitetea, hawezi kujibu, hawezi kufanya chochote wala, yani yuko kimya, kabadilika kawa kama penseli hii. Unapoisema hii penseli kwa ubaya na uovu wote ule, Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Lengo lako na nia yako ni nini? Tunazidi kukuona jinsi gani ambavyo ulivyokuwa na roho ya kikatili kama huyo unayemsema. Kuna watu wengi sana wanashindwa kutambua. Kuna watu wengi sana washindwa kuelewa. Kuwa kiongozi, kuongoza nchi ya watu milioni 55 ni kazi kubwa sana. Huwezi kuwafurahisha wote. Na hili nitakalolisema hapa kwa nyinyi wasomi mtadhibitisha kauli zangu. Mimi napenda wasomi muweze kuchambua na kuelewa. Nafikiri nyinyi wenzetu ambao mmepambanua, mmeingia deep kwenye vitabu. Kuongoza watu milioni 55, hili lipo kwenye sayansi ya uongozi. Huwezi kuongoza watu wote hao bila wengine kuwafukuza kazi, wengine uwape barua za maonyo, wengine uwape adhabu yoyote ile, watumikie adhabu. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, kuna hayo mambo utayafanya. Utafukuza, utawapa barua za onyo, utawapa adhabu. Aidha wengine wawapa adhabu, wengine wafukuzwe, wengine wape barua za maonyo, wengine wakimbie wenyewe. Kiongozi lazima utakuwa hivyo. Kwa hiyo unapoongoza nchi ya watu milioni 50 na kitu kama Tanzania, tegemea hilo. Hata wewe ukiwa kiongozi, lazima wengine utawanyonga, wengine utawafunga, wengine watakimbia tu nchi, na wengine utawaua. Kwa hiyo huwezi kuongoza nchi, huwezi kuwaongoza watu bila kuwaua, bila kuwafunga, bila wengine kukimbia, yani huwezi, na wengine kuwapa maonyo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vipo kwenye silabasi ya uongozi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima hivyo vitu utavitekeleza. Unapokuwa kiongozi hata kwenye familia yako, unapokuwa na watoto, lazima hivyo vitu utavifanya. Aidha mwingine utamwadhibu, utampa adhabu hizi na hizi, utamkemea, utafanya ukatili wowote ule kwa vipimo. Wengine ambao hawana akili nzuri wanaua. Kuiendesha tu familia ya watu watano, wa sita, saba, mtu anashindwa kuiendesha familia yake, anafikia hatua anaua mke, anaua watoto, anaua kila mmoja. Kwa hiyo unaweza ukatambua ni jinsi gani kuongoza sio kazi nyepesi. Anapofikia kiongozi anaua, anafunga, anateka, anatesa, ni moja ya sehemu za uongozi, lakini ikizidi watu tutalalamika. Ila hiyo ipo kwenye uongozi. Hiyo ipo kwenye uongozi. Ninapokuchagua wewe kuwa kwenye kampuni yangu iendeshe, nategemea utaajiri wengine, wengine utawafukuza, wengine utawapa barua za maonyo, wengine wataacha kazi, watakimbia wenyewe. Hilo lipo kwenye uongozi. Kwa hiyo nyie mliosoma, wenzangu wenye elimu ya juu, mnaweza mkadhibitisha hilo kwamba kuna kweli unapokuwa kiongozi lazima utayafanya hayo. Ndiyo utayafanya, kwa sababu ni ngumu kuwaongoza watu wote hao. Lazima hayo mambo utayafanya. Huwezi kuongoza miaka 5, 10 bila wengine, yani ukawafanya fanya mambo kama hayo na ukafanya umafia kidogo. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima sometime una apply umafia. Kwa hiyo hata ikitokea kiongozi huyu anafariki, hata kama alifanya mambo mabaya kiasi gani, huwezi kuwa unashangilia, unasherehekea, kwa sababu hicho ndio kipimo chako utakachokupima ubinadamu wako ukoje. Nilikuwa nataka tu kuwaonya wenzangu wale wote ambao wameweza kushangilia. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mpinzani, nimepinga sana kuhusu Magufuli, lakini inapofikia kwamba ameondoka duniani hatokuwepo tena, siwezi kushangilia wala siwezi kujiona mwenye furaha na wala siwezi kujisikia kwamba ni ushindi, kwa sababu moja tu, naamini kwamba kifo sio adhabu. Kifo sio adhabu. Kama unashangilia kama amepata adhabu, basi hiyo adhabu na wewe mwenyewe utaitumikia. Kwa hiyo usishangilie kama ni adhabu, ni ya kila mmoja. Kwa hiyo usishangilie shida na mateso ambayo mwenzio anapitia, wala usije ukafurahia kifo, maana siri ya kifo hakuna anayejua na hakuna aliyerudi. Alikoenda Magufuli, Hakuna mmoja wetu ambaye ameenda na akajua nini kilichoko. Kwa hiyo unaposhangilia, huenda labda unashangilia Magufuli aliko ni sehemu ambayo ni bora hata kuliko alivyokuwa anaongoza. Unajua watu wengine tunaogopa kifo kwa sababu hatujui. Wanakuambia uoga wa kifo unatokana na nini? Uoga wa kifo kwa sababu binadamu hajui huko kuna nini. Watu tunaogopa kifo kwa sababu hatujui ni nini matokeo ya huko utakakoenda. Kwa hiyo hatujui huko Magufuli aliko kukoje, na hicho ndo kinachotufanya sisi tuwe waoga. Lakini unaweza ukakuta kwamba aliko Magufuli ni bora zaidi na ametulia na yuko salama kuliko hata alivyokuwa duniani. Halipi bili za umeme, hana mtu anayemtukana kule, yani katulia, yuko peke yake, hakuna mtu anayemgasi, hakuna watoto, hakuna shida zozote wala bili zozote zinazokuja na kumfuata. Yani yuko kimya, katulia, na matusi yenu yote mnayokwenda na kuongea yote yanagonga mwamba. Na kama kwa wale wanaoamini kwamba maneno yenu machafu Mungu anayasikia na atayatumia kumhukumu Magufuli, mmepiga soya. Hiyo inaitwa umepiga soya, kwa sababu Mungu hahitaji ushahidi wa wanadamu kutoa hukumu. Wanadamu ni wanafiki, ni wazandiki, ni waongo, mnajulikana. Hukumu za Mungu ziko mikononi mwake na atamhukumu mwanadamu kwa uadilifu. Mungu anakuambia, Mungu hahitaji ushahidi wako wewe. Hahitaji wewe. Hebu sema Roja alikuwa na tabia gani? Eti wewe Roja alikuwa hivi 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 hivi. Mimi ndo maana simwabudu mwanadamu wala siombi msamaha kwa mwanadamu ambaye sijamkosea. Wala sintoshuka chini ya mwanadamu yoyote, kwa sababu Mungu hatomuuliza mwanadamu kunihukumu mimi. Mungu anajua matendo yangu mimi, anajua kila kitu kuhusu mimi. Atanihukumu mimi kwa hukumu ambayo inanistahiki, wala hatohitaji wewe uwe shahidi. Hata ukiongea vipi, hata ukitema mabaya na machafu dhidi ya mtu yoyote, Mungu huo ushahidi wako hata kuja kuuchukua. Kwa hiyo angalia yako, jisafishe wewe, kuwa mzuri wewe. Na naamini wote mmenisikia, na nakuomba subscribe kwenye hii channel yangu. Subscribe, bonyeza kitufe chekundu ili kila siku nikitoa, kila muda, kila wakati, kila mwaka nikitoa video yangu uweze kuipata. Nakupendeni sana, nakupendeni sana, na ndio maana huwa nawaonya. Unajua nawaonya watu nawapenda. Asante.